Fuata muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, unayafuata yale ambayo amekuamrisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Je, unajikataza na yale ambayo amekukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu watukufu Waislamu, ikiwa unaishi kwa mfumo ambao unautaka wewe mbali na mfumo wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia leo kaa utafakari ni namna gani unamchukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wanadamu ametufanyia mengi sana, ametufanyia makubwa sana ambayo laiti kwamba kila mmoja ataambiwa amlipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna miongoni mwetu atakayeweza kumlipa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kabla ya kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kutenda jambo ambalo litamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul A'raf, walaqad dhara'na li jahannam kathiran minal jinni wal ins, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandalia moto wa Jahannam wengi katika majini na watu. Kabla ya kutenda yale ambayo yatamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, ametuandalia moto wa Jahannam. Tuchukulieni mfano mshumaa. Leo hii mtu achukue mshumaa auwashe, ule ujiuji wa mshumaa uwe unakudondokea tu katika mkono wako. Je, utaweza kustahimili maumivu ya mshumaa ule? Utaweza kukaa mtu anavuta sigara akaichukua ile sigara yake wakati wa kustarehe, muda wa kule kwamba amevuta sasa, ameacha sasa, anaiweka sigara yake katika mkono wako, utaweza kuyavumilia maumivu yake? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ametuandalia moto wa Jahannam, moto ambao kila siku tunaelezwa namna ambavyo ulivyo mkali, kila siku mashekhe wanatuambia, lakini leo mwanadamu unakuja unakaa pasi na aibu, pasi na uoga, unamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kabla ya kufanya chochote, kabla ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiulize ni jinsi gani au ni namna gani unamchukulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu katika imani, tujitahidi sana kuyatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamridhisha. Ukiona kwamba hakuna haja ya kutenda yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu tafakari katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia, katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia, alafu ujiulize kati yako wewe na kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani dhalim na ni nani muadilifu? Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuzindukeni. Yapo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia katika mema ambayo hatuna uwezo wa kumlipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi tuishi katika misingi ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu tabaraka wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa qala azza min qailin alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.